Nitoe wito kwa watu wema wa Bukombe, watu wa kusema na kutenda, kwamba sasa kazi imeanza. Safari yetu ya miaka 5 inayokuja ni safari ya kazi, ni safari ya kuleta matokeo. Muda wa siasa umeisha, sasa tunataka tufanye kazi ili tuje tupimwe baada ya miaka 5. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 na rais wetu mwenyewe Dr. Magufuli alipita hapa akawaambia wananchi yeye yuko pamoja nao. Na tumeona matokeo makubwa ya kuleta fedha nyingi za maendeleo. Katika kipindi chote hiki hatukuwahi kupata fedha nyingi za maendeleo kama kipindi cha Rais Magufuli. Na mimi niwaombe sana wananchi, tuchangamke. Wote tuamke, mahali ambapo tunahitaji kufanya kwa nguvu zetu tufanye, lakini mahali ambapo tunahitaji kuchangia kidogo tuchangie, ili miundombinu yetu ya elimu na afya yote iwepo kwenye wilaya yetu. Tunataka tuone baada ya miaka 5 hii shule zote za sekondari ziwe na shule zote, kata zote kwenye wilaya yetu ya Bukombe ziwe na shule zake za sekondari. Wilaya yetu ya Bukombe tuna kata 17. Katika kata 17 mwaka 2015 kata 4 hazikuwa na shule za sekondari kabisa. Kwa hiyo tulianza kushirikiana na wananchi hivi kujenga shule za sekondari. Kata moja ya Busonzo katika kipindi kilichopita tulikamilisha ujenzi wa shule moja ya sekondari na tukaanza kujenga shule ya sekondari Katome, Iguru hapa pamoja na Ng'anzo. Tunafurahi kwamba mwitikio wa wananchi wa kujiletea maendeleo wenyewe ni mkubwa sana, na sisi tunakuja kama kuwaunga mkono na kuonyesha kwamba tunaweza tusiwe na fedha nyingi sana, lakini nguvu zetu tunaweza kuzigeuza kuwa rasilimali tukajenga miundombinu kwa ajili ya watoto wetu. Tuna bahati kwamba Mungu ametujalia tuna watoto wengi, lakini maeneo ya kusoma ni machache, na watoto wa shule ya kata hii wanasoma kwenye shule ya kata jirani. Tunataka katika mwaka unaokuja tukamilishe ujenzi wa shule moja ya sekondari na baadaye watoto wa kata hii wasiwe na sababu ya kwenda kwenye maeneo mengine. Tunafurahi kwamba katika kipindi kilichopita tulishirikiana na wananchi hawa hawa tukajenga madarasa kadhaa. Sasa hapa tulipo tunakamilisha jengo la utawala. Tukimaliza kukamilisha jengo la utawala hili, basi shule ile iweze kufunguliwa. Tuna ujenzi pia wa maabara na vyoo, tunaendelea kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru sana wananchi wa Bukombe na hasa wa kata hii ya Igurwa kwa mwitikio wao wa kuchangia shughuli za maendeleo. Nilirudia kuambia kwenye mikutano yetu, mtu anayewaambia kwamba kila kitu kitaletwa na serikali anawapotezea muda. Ukweli ni kwamba wananchi wenyewe lazima washiriki kwenye shughuli za maendeleo. Serikali itatukuta mahali fulani, na ndicho tunachofanya kwa sasa. Tunajenga miundombinu, baadaye huko serikali itakuja ikutane na sisi itusaidie kukamilisha baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu, kutuletea walimu, kutuletea vitabu, kutuletea reagents kwa ajili ya maabara zetu na kadhalika. Lakini shughuli zingine zote sisi wananchi wenyewe kwa pamoja tunashirikiana kwa ajili ya kukamilisha jengo la utawala lile mnaloliona ambalo tunapeleka mawe kwa ajili ya kujenga msingi wake. Tayari tunayo matofali kwa ajili ya kujenga boma na simenti ya kujenga boma. Kwa hiyo kichoko kinachelewa wakati wa kampeni tulisimama kidogo, tumeamua kuhimizana tena ili tuweze kukamilisha. Kiu yetu ni kwamba mwakani shule hiyo na yenyewe iweze kufunguliwa, tuweze kuwa na shule nyingine ya kata kwenye kata hii ya Igurwa. Tuna kata 4 hazikuwa na sekondari. Kata moja tulishakamilisha. Kwa hiyo tumebakiza kata ya Katome na kata ya Ng'anzo pamoja na Igurwa. Hii ya Igurwa ndo tunajenga jengo la utawala tukamilishe miundombinu hiyo. Katome na yenyewe tunakamilisha. Nadhani Katome iko mbele zaidi kuliko Igurwa kwa sababu jengo la utawala lipo na madarasa yote yapo. Tunakamilisha maabara na maeneo mengine machache. Kwa hiyo tuna uhaba wa shule 3 za sekondari. Lakini tunashukuru kwamba baada ya serikali kuiomba kwenye wilaya yetu kama mnavyojua tulikuwa na high school moja peke yake Runzewe Sekondari. Sasa hivi tumepata fedha kwa ajili ya kupandisha hadhi shule 2 ziwe high school.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.